Halina mahusiano yoyote na imani za kidini. Swala la sensa halina uhusiano wote na imani za kijadi wala za kimila. Swala la sensa msingi wake ni kupanga maendeleo kwa Watanzania, hususan sisi watu wa Tanga. Kwa hiyo niwaombe sana sisi tulioshiriki hapa na wengine wanaonisikiliza, wananchi wa mkoa wa Tanga na Watanzania kwa ujumla, tarehe 23 tujitokeze kwa wingi kwenda kuhesabiwa ili serikali itufahamu tuko wangapi, tuna mahitaji gani, ili tuirahisishie kutuletea maendeleo. Na sensa hii ina umuhimu mkubwa sana kwa sisi vijana, kwa sababu vijana ni taifa la leo na taifa la kesho, na mipango mingi inayopangwa inawagusa zaidi vijana, kwa sababu sensa sio tukio la kila mwaka. Sensa tunafanya kila baada ya miaka 10. Sensa itatusaidia kupata takwimu sahihi, itatusaidia kupata idadi ya watu, itatusaidia kupata shughuli za watu, itatusaidia kufahamu uchumi wa watu. Hiyo itatusaidia sisi serikali kupanga mipango ya maendeleo kwa ajili ya kuwaletea maendeleo watu wa Tanga. Tujitokeze kwa wingi kushiriki zoezi hili la sensa, kwa sababu sensa ni muhimu kwa maendeleo yetu, maendeleo ya mkoa wetu wa Tanga na taifa kwa ujumla. Miongoni mwa changamoto tulizokuwa nazo watu wa Tanga na taifa kwa ujumla ni ukosefu wa ajira. Kwa hiyo tukipata takwimu sahihi inatusaidia serikali kupeleka maendeleo na kupanga mipango sahihi.